Saido alinyosha mguu, Mohamed Hussein naye akaweka pasi tapi nyingine ya Jean Baleke inamwandikia bao la nne, huku assist ikienda kwa nahodha Mohamed Hussein.
Magoli mepesi.
Chama kwenye magoli yote amehusika kwa namna moja ama nyingine. Roberto Oliveira Robertinho bila shaka na tafakari. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo pengine vina wafanya watu wa Simba wahamaki ni mechi inayokuja mbele yao, manake Oktoba mosi mwaka
Ule mguu umevunjika ni?
Hii, wewe umemuona kuangalia mguu wake.
atacheza mechi ya mkondo wa pili au raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ya Zambia.
Maskini. Yaani kakaa mwenyewe kavua lidude lake lile, akakaa anaangalia mguu wake.
Uwanja wa Azam Complex uko wazi na Henock Inonga Baka ni miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi, na si muda mrefu sana alikuwa nje kutokana na majeraha, na kinachoonekana hapa bila shaka kinawaumiza mioyo yao, na tayari gari maalum la kubebea wagonjwa liko hapa, anaondolewa uwanjani kwa matibabu zaidi, bila shaka anapelekwa hospitalini sasa.
Huyu anajitupa analia. Hii ambulance hiyo. Maskini.
Wakati wa kiraka backup ya Simba wakati wote
Kennedy Juma.
Mwamba anafurahi.
Kenneth pia ilikuwa ni
Hebu ndio ilikuwaje?
Hii hapo, hii hapo, hii hapo.
hatari kweli kweli, alikuwa ameshaucheza
Umeona?
Ah, yeye mwenyewe sasa.
akakutana na Konde.
Umeona hiyo? Walikutana. Huyu alikuwa kwenye harakati za kula mpira.
Haji Uganda alikwenda kuweka mguu
Ah, sio kwamba alizamilia.
wakati Henock Inonga yuko chini. Haji Uganda hakuondoka licha ya kuonyeshwa kadi nyekundu, alikuwa pale pasina shaka kuweza kuongea kwa namna gani ambavyo na yeye mwenyewe anasikitika,
Kuzamilia. Mguu umevunjika.
Maskini.
huku akielekea kule ambapo Henock Inonga.